Mimi ni Nuru Okanga. Watu wameuliza sana kwa nini nimepotea. Nikienda kule town, wamama wananiuliza mbona hututotei, eh? Mbona umenyamaza? Kwani umefinywa kitu? Umepewa pesa ama nini? Na kunaenda aje? Hatuwaoni kwa social media. Tumekuwa kando kwa social media kwa sababu tulikuwa tunaomboleza Ogolla. Hayukiomboleza huwezi ongea. Sasa unaona, nimeomboleza, nimemaliza siku zangu 7, nimenyoa nywele. Sasa kumaanisha nimeomboleza mpaka nikaridhika. Sasa nimerudi ni address wa Kenya ama ni address zile issues zinasumbua wa Kenya kwa saa hii. So mashabiki wangu wote wale ambao walikuwa wamenimiss, kuanzia leo niko kwa online throughout, bila uoga, bila kutishwa, bila kitu yoyote, bila kuweka mipaka. Nataka nishukuru Mheshimiwa Raila Odinga kwa kulea Kenya kama mtoto wake, kwa sababu Raila Odinga kama angekuwa, mnaona hii maneno ya Moi tena tumeanza kufanyiwa na watu fulani kwa serikali. But mimi nasema, mimi kama kiongozi wa upinzani, mimi kama kijana kiongozi wa upinzani nasema ya kwamba uongozi wa udikteta sisi, nyamaza bwana, nitakutoa hapa.
Na bado ni mtoto wa shule, umesahau.
Mimi nikiongea sitakangi uongee hiyo pombe zako hapa. Gachagua anakataa pombe na unakunywa pombe kama maji.
Kwani umekunywa wapi?
Nyamaza. Mimi nasema hivi, mimi kama kiongozi wa upinzani ninatoa amri ya kwamba uongozi wa udikteta sisi hatutaki. Tunataka uongozi ambao ni uongozi wa kusaidia Wakenya na mwananchi wa kawaida, lakini uongozi wa udikteta, ati ukiwa Azimio unafunguliwa mashtaka. Juzi tumeona Ukur Yatani anachukuliwa ati ameiba pesa. Tumeona Mwangi wa Iria anasumbuliwa ati aliiba pesa. Hao watu ambao wameiba pesa, Ruto alikuwa wapi? Yeye alikuwa deputy president. Alifanya nini? Na alijua hiyo serikali inaiba pesa, na yeye ndiye alikuwa kwa hiyo serikali. Tuache kupimana bangi. Wakenya, ukiamua wewe ni kiongozi kukaa upinzani, ni mimi venye tu sina pesa ya kutosha, lakini hii serikali ingekuwa imenifungulia mashtaka ndio niogope kuongea. Mimi hata ukifungua mashtaka 1,200 nitaongea, hata ndani ya seli nitaongea, kwa sababu niko na haki. Tunataka viongozi wetu wa Azimio wapewe heshima. Ukur Yatani apewe heshima yake, Mwangi wa Iria apewe heshima yake. Iwezi kuwa wewe ukiwa upinzani wewe ni mwizi, ukiwa huko kwingine wewe ni msafi kama pamba. Niliambia hii serikali kama inakabiliana na watu wako na makosa, Okoth Obado aliua mama na mtoto kwa tumbo, ako kwa hiyo serikali. Kidero amekula mpaka Mumias Sugar Company, tuko na shida, ako kwa hiyo serikali. Aisha Juma ameua mtu Kilifi, ako kwa hiyo serikali. Yule mwendazimu wa Bungoma Didmus Barasa alipiga mtu risasi, ako kwa hiyo serikali. Kwa nini hamwezi fungulia hao mashtaka? Mnafungulia wale watu ambao Mwangi wa Iria alifanya kazi miaka 10, yeye ni former governor na ameamua kuwa upinzani, ati sasa ni mwizi. Nataka kukondomu hii serikali ya kwamba kazi imewashinda, mumeona hamuna pesa, mshika wa viongozi wa Azimio muwatolesha bondi ya pesa mingi mupate pesa. Sisi hatutakubali, na nimekataa, na ninatoa onyo kwa government, natoa onyo, muachane na watu wa Azimio wafanye kazi yao. Kama mtawachane na watu wa Azimio, Panga inatoka juu mbinguni na mtajua mjui. Sisi hatuwezi kuwa tunakaa maisha mbaya na bado mnashika viongozi wetu wale wanatetea raia, bado mnawatishia. Nasema hapa leo Jacaranda, natoa hii press kwa government yetu bandia iwachane na viongozi wetu wa Azimio. Mwisho nataka.